Namshukuru sana Mungu kushuhudia mradi wa Kidunda sasa umeanza. Mradi huu ndio unaoaminika kuwa kwamba ni mwarobaini wa changamoto ya maji hasa katika jiji la Dar es Salaam. Juzi tumemshuhudia Mheshimiwa Rais wetu kule India akiwa anakaribisha viwanda takriban 200 kuja kuwekeza katika mkoa wa Pwani. Pwani na Dar es Salaam ni mtu na ndugu yake. Kwa misingi hiyo tunasema kwamba wanapowekeza Pwani, mwisho yote atasogea Dar es Salaam na atahitaji maji.
Ni maji. Na katika maji, maji ndiyo yamebeba uhai wa kila kiumbe. Kwa hiyo ninawaomba muibebe kama watumishi, wachungaji, mapadri, mashehe wanavyohubiri Injili au habari njema ya watu kwenda mbinguni. Nyie hiyo ndio sehemu yenu. Na Tanzania tumebahatika, ndio tuna mali asili hiyo kubwa sana na iko mikononi mwenu.
Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Aweso. Mheshimiwa Aweso ukimwangalia utamwona ni mdogo kwa umri, lakini Mwenyezi Mungu kamjalia, ana hekima zake, ana karama zake Mungu wake alizompa. Ameweza kuwa dereva mzuri sana wa hii wizara. Sasa hivi watendaji wana ari sana ya kuwajibika. Ni wachache, labda 2% kwenye 100, lakini watendaji 98% mheshimiwa wanafanya kazi. Kwa hiyo hawa wachache ndio katika wale wa kunipa mimi taarifa, nitakushukuru.